Sasa karibu tumsikilize na kumsikia Godi Yanga kuhusiana na mchezo wa leo. Young Africans ameibuka na ushindi wa goli 5-0 mbele ya KMC Wanakino Boys. Godi Yanga. Godi Yanga vipi?
Yanga tamu. Mpaka sasa bado namungunya utamu tu wa Yanga.
Utamu gani?
Utamu wa Yanga, Yanga anapiga mwingi mpaka lani. Yaani namungunya utamu wa Yanga.
Ukipewa nafasi kwanza ya kumsimulia mtu kile ambacho kimefanyika leo, utaanzia wapi?
Wallahi, kwanza nitaanza kwa kusema kwamba Yanga ambayo ilimaliza msimu chini ya mwalimu Profesa Nabi ndio Yanga ambayo unaiona inaanza msimu chini ya mwalimu Gamondi. Vile ambavyo uliona Yanga ikicheza chini ya Profesa Nabi, ifananisha na Barcelona ambayo ilikuwa inacheza chini ya Pep Guardiola, master wa mpira. Lakini baada ya kuondoka mwalimu Guardiola, akaingia Luis Enrique pale FC Barcelona, akaenda kuitengeneza Barcelona ya MSN. Watu wa mpira wanajua MSN ilikuwa na balaa kiasi gani. Wakati inatengenezwa ile Barcelona ya MSN, ndivyo ambavyo Gamondi ameenda kuitengeneza Yanga ya kina Pacome, ya kina Hafiz Konkoni, ya kina Mudathir Yahya Abasi, hawa ambao unawaona wanatengeneza nafasi wanafunga, kina Aziz Ki. Yanga hii mimi naifananisha na Barcelona ile ya Luis Enrique. Wakati Yanga ile ya mwalimu Nabi nilikuwa naifananisha na Barcelona ya mwalimu Pep Guardiola. Ile ya Guardiola ilikuwa na pasi nyingi, 1-0, 2-0 inatosha, mpira utapigwa. Ndio na Yanga ya Nabi ilikuwa kama Barcelona ya Guardiola. Lakini Yanga ya mwalimu Gamondi ni Barcelona ya Luis Enrique tupu. Yani zitapigwa pasi, utakimbizwa na utafungwa nyingi, na bado kwenye idara ya ushambuliaji kutakuwa na watu watatu mpaka wanne ambao watakuwa na magoli mengi. Kwa nini nimeifananisha? Pacome anafunga, Pacome ana assist. Kwa msimu hawezi kuondoka si chini ya goli 10. Zuzu wa Pacome kwa dakika zote 90 ambazo atakuwa anacheza lazima aondoke na goli na assist. Vile ambavyo Stephane Aziz Ki umemwona amerudi kwenye ubora wake, hawezi kumaliza mechi dakika 90 kama hajafunga au haja-assist. Kwa hiyo tegemea kutakuwa na magoli kwa Aziz Ki. Na nilisema Yanga hii imetawanya magoli tofauti na msimu uliopita ambapo tulikuwa tunamtegemea Festo Kalala Mayele, lazima Musonda naye anafunga na assist. Hafiz Konkoni huyu uliyemuona mechi ya kwanza ya ligi kuu kaingia kambani kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu Tanzania bara, anacheza na anaingia kambani. Huyu ndio mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu, atafunga na ataasisti.
Goli 2 3 huko Godi ana moja.
Wana goli 2 mpaka kwenye mechi ngapi? Hafiz
Fei ana goli 3 mechi moja.
Fe yule kacheza na watu wangapi bwana kiwanjani? Nataka kumfananisha mchezaji ambaye amecheza na watu 6 uwanjani, watu 7, sio kitayose wanaingia 7 kiwanjani. Watu wacheze 11 kwa 11, mpambane muone timu inashinda vipi. Yanga tunacheza dhidi ya wapinzani ambao hawaji golini kwetu. No shot on target. Leo umeona hapa. Metacha alikuwa kama anasoma gazeti. Sasa hivi kudaka Young Africans sio kazi, hata wewe bibie tulikwambia unakaa golini mwa Yanga, wewe kazi yako ni kuvaa gloves, kusoma gazeti, kuanzisha mashambulizi, kupiga pasi zile goli kiki. Yaani wewe kuanzisha mipira offside, kuomba mabeki, kuomba mapasi kwa mabeki, kupiga utashindwa. Hiyo ndo Yanga ya msimu. Gamondi anataka mpira uchezwe katikati ya kiwanja kwenda kwa wapinzani.
Kitu gani kimeongezeka mara baada ya Gamondi sasa kusimamia jeshi? Nabi amefanya alipofanya, ameondoka.
Magoli, pressing, touching, passing, accuracy, zile pass accuracy zote zimeongezeka kwa Young Africans. So, kwa maana ya kwamba Yanga ya msimu uliopita speed ilikuwa ndogo kidogo. Tulikuwa tunacheza pass lakini kwenye zoni yetu tunaondoka kwenda kwa mpinzani taratibu. Yanga ya msimu hatuondoki taratibu. Unaona utofauti kati ya Yao Yao na Juma Shaban Soda Bemba. Yao Yao anaifanya pressing timu, anaiondoa chini, anaipeleka juu kwa spidi, na anapoenda kuishambulia ngome ya timu pinzani analazimisha lazima kuwepo na beki wa kumkaba Yao Yao. Kunapunguza idadi ya mabeki wako ambao watakuwa wanajaa ndani. Lazima kuwa na beki wa kumkaba Yao Yao kama Yao Yao. Kumbuka muda huo Yao Yao anakuwa na winga wake kama Max Nzengeli ambaye naye anakuwa ndani, utamtafutia mtu. Kwa hiyo idadi inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo kuna kitu kimeongezeka hapo. Lakini pia namna pasi zinavyopigwa, pasi zile ni za haraka mno, lakini zinakuwa zilizokamilika. Unaona Yanga bado tunapoteza mipira ambayo inapigwa pasi za haraka. Kuna sehemu inafika kama zikifika 6 7 mpaka ya 8 ya 9.
Kuna nyingine inapotelea pale. Baada ya kuelewana kwenye mechi 5 mpaka 10, hii ligi utakapofikia mechi 5 zikipigwa zile zinafika mpaka pasi 600, pasi mpaka 800. Kwa hizo za uhakika.
Kwa Yanga ya aina gani sasa?
Hiyo itakuwa ni Yanga ya balaa, Yanga ya tofauti, timu ya dunia. Hiyo Yanga ya dunia nzima.
Kwa ushindi huu, hii inaleta tafsiri gani? Wenzao wamecheza michezo miwili, magoli 6 na alama 6.
Tafsiri ni kwamba tumemaliza ule utata wa goal difference. Goal difference ilikuwa ni goli 4 nadhani, kwa sababu Madunduka walikuwa wamefunga goli 4 wakafunga na 2 zikawa 6, wakitoa 2 wanabaki na goli 4. Goal difference ilikuwa goli 4. Lakini unaona Young Africans leo kwenye mechi moja tayari tumeweka goal difference ya goli 5. Goal difference ya goli 5 ina maana ya kwamba sisi ndio mabingwa. Kama ligi itaisha kwa magoli, huu mchezo wa pili tutakaokuja sisi tukicheza tutafunga magoli mangapi? Watu wataenjoy soka, tutakuwa tunafunga magoli mengi. Tafsiri yake ni kwamba sasa hivi kwenye mechi za Yanga akija Dunduka, kama alikata tiketi mtaani, akifika mlangoni achajishiwe tena hela, kwa sababu anakuja kuangalia show isiyomuhusu. Anabana nafasi za wanayanga kupata burudani, anakuja yeye Dunduka, anakuja kupata burudani upande wa pili. Aidha akitaka avae jezi ya Yanga aje ale burudani kwa tiketi yake, lakini kama ni Dunduka akala na jezi, akija getini pale achajiwe tena upya, kwa sababu anakula burudani isiyomuhusu. Huwezi kwenda kuangalia goli 5, kila goli unaliangalia kwa buku, afu wewe Dunduka.
Kwenye goli 5 zilizofungwa, lipi unasema hapa sikutarajia ile goli lingefungwa, lakini ngoja nikalale nalo?
Zuzu Pacome. Ule mgoli wa Zuzu Pacome ule ilikuwa ni goli lililotengenezwa kwa pasi nyingi kwanza, sababu mpira ulitokea nyuma ukapigwa pasi nyingi, lakini namna ambavyo Zouzoua alivyomchukua yule beki wa mwisho akamchenga, halafu mpira umehama, goli limebaki huku, halafu akakevu ule mpira ukaingia kwenye nyavu ndogo kabisa, makutano ya nyavu ndogo na nyavu kubwa, sababu kuna makutano kati ya nyavu ndogo na nyavu kubwa. Mpira ndio umeenda kutelezea pale. Bwana, lile goli mimi nilishangilia kwa nguvu sana.
Tikisa sana
Namna ambavyo watu walitegemea kwamba mchezaji atakayetoka kwenye ligi ya Ivory Coast alikuwa yule ambaye alikuwa ameenda kusajiliwa Uarabuni, yule ambaye alikuwa anacheza ASEC Mimosas akawa anavaa jezi nambari 6 mgongoni. Watu walitegemea vile, lakini tulivyomleta Zuzu Pacome walijua ni jina dogo, kumbe walikalili. Yule ndo alikuwa mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast, Zuzu Pacome ndiye ambaye Young Africans walikuwa wanachukua mchezaji mkubwa kwenye ligi ya Ivory Coast. Wao watu walikalili vitu vingine.
wakiwa wamecheza Asi.
Wote wametoka ASEC Mimosas na leo ASEC Mimosas yote imeanza. Leo yote ASEC imeanza. Pale kuna mchezaji mmoja tu anajutia kubaki ASEC Mimosas.
Nani?
Kale Kaswe Kakao.
Kanajutia kubakia sek.
Kanajutia kutokubaki ASEC Mimosas. Sasa mimi niwaambie madunduka.
Mnawatumia salamu maana wanaongoza pale kwenye ligi.
Mimi natuma salamu kwanza kwa wachezaji wa madunduka. Jambo la kwanza, unapoletewa challenge ya mchezaji, usiende kwa mganga kumloga. Nenda mazoezini kapambane naye. Haiwezekani au bin club anaumwa bila sababu, magonjwa yasioeleweka. Yaani hapa tuongee, afu mtu ASEC alikuwa anacheza anajutia kwenda kwa madunduka. Wenzie wa ASEC Mimosas huko wote wameanza na wameubonda mwingi na wanaonyesha impact kwamba hao walikuwa wachezaji muhimu kwenye kikosi cha ASEC Mimosas.
Injini ya Yanga.
Afu wewe unaletewa mchezaji kutoka ASEC Mimosas unaenda kwa mganga unaenda kumloga. Lazima kuwe na utofauti kwamba ukiletewa challenge ya mchezaji pambana nayo. Hiyo ndio Yanga ambayo unaona wanaletewa challenge wanapambana nayo na bado tunawini matokeo, tunapata ushindi, tunaenjoy timu yetu, tuna kikosi kipana. Leo Dickson Job nje no problem, leo Djigui Diarra nje no problem.
Nje Dickson Diki amefunga goli la kwanza.
Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni.
Kama mabeki leo hawajapambana sana tu walikuwepo. Ndio maana Diki anakimbia enda kufunga, Baka enda kufunga.
Ndio ujue sasa Yanga hii.
Hebu tuonyeshe mwendo kuondokea nyumbani hapo.
Leo naondoka kiboss, alafu na niko kwanza leo nimekuja na
Chuma imekuja, boda boda imemfuata jamani.
fuata na chombo kutoka nyumbani, kwa leo naondoka kiboss.
Dereva mwenyewe anaonyesha kama Yanga.
Sasa we toa koti, mimi niendeshwe na dunduka niwe njiani.
Wewe ondoka.
Niendeshwe na dunduka pikipiki yenyewe na nembo ya Young Africans, mimi vua koti lo, muonyeshe uzi.
Kaiona.
Unaona uzi wa wananchi?
Ah, uzi wa wananchi.
Wewe
Sawa unao.
Dereva huyo akifungwa mambo yanakuwaje huko barabarani?
Eh?
Akifungwa mambo yanakuwaje?
Sio akifungwa yeye. Yaani mimi mwenyewe nikifungwa mimi mwenyewe tuseme.
Safari inakuwaje sasa? Wote wewe ni dereva Yanga, abiria Yanga.
Yaani mimi kwanza picha inaanza kazi sifanyi siku mbili.
Sawa, Godi njoo panda chuma tuone mwendo wa kuondoka nyumbani, panda chuma.
kwanza kwa kwambie. Marufuku kupakia dunduka kwenye pikipiki.
Haya, ondoke, nataka nione mwendo wa kuondoka nyumbani. Godi akiwa na boda boda wake. Godi safari. Haya, wana Yanga wanaondoka. Godi Yanga na dereva wake, wao wote Ni wananchi Young Africans wakiwa wanaianza safari kuelekea nyumbani kwenda kupumzika. Hiyo ndo.